Nothing is easy. Ndiyo, hakuna kitu chepesi. Sio tu kwenye maisha ya kawaida, hata kwenye mpira. Kila kitu ni kigumu. Haya sio maneno yangu, ni maneno ya kocha wa Yanga linapokuja swala la kucheza na Al Ahly, The National, kutokea nchini Misri. Unaweza kuwa na maoni mengi hasi, labda ni kutokana na mapenzi ulionayo juu ya timu za Kariakoo, timu ambazo kwa bahati mbaya wengine wamezigeuza kuwa dini zao. Lakini linapokuja swala la utaifa, basi kila mmoja yampasa kuwa na mawazo chanya, kila mmoja yampasa kumuunga mkono mwingine ili kuhakikisha mpinzani anaondoka kichwa kikiwa chini. Huyu sio mimi, bali ni kocha wa Yanga Miguel GAMONDI, hasa kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly Oktoba 20 katika ufunguzi wa African Football League. Nikwambie tu kuwa GAMONDI ameamua kutoa mbinu kuu mbili za kuiua Al Ahly pale kwa Mkapa. Je, ni mbinu gani hizo? Je, ni kocha gani mwingine naye ameisaidia Simba kuwaua Al Ahly na ametoa mbinu gani? Uchambuzi huu utaweka wazi mbinu hizo, lakini pia tutatazama ubora na udhaifu wake. Relax, SoccerData tupo hapa kuhakikisha Simba inapata ushindi dhidi ya Al Ahly kama ilivyo kwa AJE-FARMS, kuhakikisha wewe unaelima na kufuga basi unafanya hivyo kibiashara zaidi. Hawa jamaa hutoa mafunzo ya kilimo na ufugaji mtandaoni kupitia YouTube chaneli yao ya AJE-FARMS. Wafuate leo kisha subscribe na bofya alama ya kengele.
AJE-FARMS ni wataalamu wa kilimo biashara mseto waliojikita zaidi kwenye kilimo na ufugaji.
Kilimo na ufugaji.
Kwa wewe unayefuga au kulima, kwa wewe unayetaka kufuga au kulima zao lolote lile, ni vyema ukawaona kwanza AJE-FARMS. Hawa watakushauri juu ya mbegu bora, dawa bora, ukuzaji wa mazao yako au mifugo yako.
Mbegu bora,
Timu ya wataalamu kutoka AJE-FARMS wanaweza kukufikia popote na kukusaidia kutatua changamoto zote za kilimo na ufugaji.
popote.
Nisije nikasahau mafunzo mbalimbali ya ufugaji na ukulima kutoka AJE-FARMS unaweza yapata kupitia YouTube channel ya AJE-FARMS.
YouTube channel
Cha kufanya leo, ingia YouTube kisha search AJE-FARMS. Chaneli hii inatoa fursa mbalimbali. Kwanza ni wewe kuyafikia masoko yenye tija kwa wakati. Fursa ya pili ni kuongeza thamani ya mazao yako. Usije ukasahau kulima kibiashara, lakini pia kukupa msaada wa kupata teknolojia na dhana bora za kilimo wakati wote. Hakikisha una subscribe ili ujifunze zaidi juu ya fursa za kilimo biashara. AJE-FARMS, mashamba yanayotembea.
Asante sana AJE-FARMS, na bila kupoteza muda, acha tuanze. Maandalizi ya ushindi katika mechi yoyote ile huathiriwa na vitu vikuu viwili. Kwanza ni aina ya timu unayokutana nayo. Hapa napo zipo timu za aina mbili. Kuna ile kubwa kubwa kiasi kwamba unaweza kuwa underdog, lakini kuna ile ya daraja la kati kiasi kwamba ikikufunga basi amani kwenye kambi yako hukosekana. Simba dhidi ya Al Ahly, hii ni mechi dhidi ya timu kubwa.
Al Ahly ni heavyweight.
Kucheza na timu ya aina hii kuna mbinu zake na ni za kipekee kabisa. Twende tuanze na Miguel GAMONDI, kocha wa Yanga, na ushauri wake wa kiufundi. Disemba 13 mwaka 2007, Miguel GAMONDI alijiunga na Platinum Stars ya nchini Afrika ya Kusini akitokea Mamelodi Sundowns. Hawa Platinum Stars wanashikilia rekodi mujarabu sana pale kwa Madiba. Hii ndiyo timu ya kwanza kuifunga Al Ahly pale Afrika ya Kusini. Hawa Mamelodi unawaona wanamlamba goli 5 Ahly pale kwao, hawana hii rekodi. Miguel GAMONDI ameingia kwenye rekodi hii. Huyu ndiye kocha wa kwanza kuifunga Al Ahly akiwa katika ardhi ya Afrika ya Kusini. Katika mechi ya kwanza kufuzu kuingia makundi, Platinum Stars walishinda goli 2-1, na mchezo wa marudio kule nchini Misri Platinum Stars walikufa goli 2-0. Hii ilikuwa ni mwaka 2008.
Nini siri ya ushindi wa GAMONDI dhidi ya Al Ahly?
GAMONDI anatoa mbinu kuu mbili.
Moja, utayari wa timu nzima.
GAMONDI anasema kuifunga Al Ahly unahitaji wachezaji walioandaliwa kisaikolojia na kuwa tayari kimapambano bila woga. GAMONDI anasisitiza kuwa kucheza na Al Ahly na kupata ushindi unahitaji kikosi chenye kutoa zaidi ya kilichozoeleka. Kila mchezaji ajitume katika kiwango chake cha mwisho, kila mmoja adhamirie kupata ushindi. GAMONDI hapa anajaribu kutuambia wachezaji ndio wenye nafasi kubwa ya kuleta matokeo chanya dhidi ya Al Ahly endapo kama ushindi wao Utaandaliwa kuanzia akilini kwao. Saikolojia zao lazima ziwe sahihi kuelekea mechi hii na ndani ya dakika 90. Imani thabiti ya kupata ushindi na kujitoa kwa kila hali ndiko kunakoweza kuwapa Simba matokeo. Kila mmoja atimize jukumu lake. Kila mmoja aone kosa la mwenzake ni lake na ana uwezo na jukumu la kulisawazisha.
2. Usahihi wa mambo.
GAMONDI anasema tofauti ya timu kubwa na ndogo ni uzoefu wa mchezaji mmoja mmoja, hasa katika kufanya maamuzi. Timu kubwa zina wachezaji wakubwa na wachezaji wakubwa hufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Ukitaka kuifunga timu kubwa kama Al Ahly, unatakiwa kuhakikisha kila kitu unakifanya katika usahihi mkubwa. Kila mchezaji lazima ajue ni wakati gani timu inatakiwa kufanya nini na kwa nini. Ubora wa maamuzi ndio huleta matokeo bora kwa siku husika katika mechi husika. GAMONDI anasisitiza kwa kusema huwezi kuwa mchezaji mkubwa bila kufanya maamuzi makubwa katika muda sahihi. Timu kubwa huwa na wachezaji wakubwa na wachezaji wakubwa ndio siri ya ushindi. Simba ili wafuzu hatua ya nusu fainali wanatakiwa kuwa wakubwa. Wachezaji wake lazima wacheze kikubwa. Ile habari ya kutengeneza nafasi tano za wazi kisha unapata moja ni hatari sana, tena dhidi ya timu kubwa kama Al Ahly, timu ambayo haiwezi kukupa nafasi za wazi zaidi ya tano. Hapa ni sawa na kusema Simba ikajitahidi kila nafasi itakayotengeneza basi ihakikishe inaitumia.
And the preparation against this team, the most important is to be mentally ready to play with these very, very experienced players. Because what to make the difference sometimes in this kind of competition is the experience, to take the decision, the right decision in the right moment. Eh? And this is the advantage they have Ahly. They are the most winning club in Africa. They have unbelievable fans and they have a great experience. I think we need to be ready and don't feel him less than them. We are 11 against 11. We play face to face, but we need for sure give more than never when you play a team like that. But do you see last time USM Alger beaten in the Super Cup? Now football is
Abdelhak Benchikha. Huyu ni Mwalgeria, kocha wa zamani wa CR Belouizdad, Club Africain, MC Alger, timu ya taifa ya Algeria, RS Berkane, na sasa ni kocha wa USM Alger ya nchini Algeria. Huyu ndiye kocha aliyemfunga Marcel Koller katika mchezo wa CAF Super Cup goli 1-0. Je, alitumia mbinu gani za kiufundi? Hapo mwanzo tumemwona Miguel GAMONDI akikazia zaidi kwenye saikolojia ya kikosi, lakini kwa Benchikha tutaangazia mbinu zaidi, na hapa nitakupa mbinu kuu mbili. Hizi ndizo ufunguo wa kushinda mbele ya mbabe Al Ahly. USM Alger waliingia na mpango kazi uliozingatia vitu hivi viwili. Kwanza walijiuliza, Al Ahly wakiwa na mpira wao wanatakiwa kuchezaje, na wakiwa hawana mpira wanatakiwa kuchezaje? Na majibu yakaja kama ifuatavyo.
1. Al Ahly wakiwa na mpira.
USM Alger walichokifanya ni kukabia mid block. Staili yao ya ukabaji ilikuwa na idadi kubwa ya wachezaji kuelekea nusu yao. Al Ahly walipokuwa na mpira kwa El Shalawi, goalkeeper wao, hakukuwa na wakwenda kuplesi. Walichokifanya Alger ni kuwaachia wapige long balls kutokea golini kwao au wapige pasi fupi kadhaa wakiwa kwao. Ukabaji usio na nguvu nyingi ulianza pinde Ahly walipotoka mstari wa kwanza kuingia ukanda wa kati, huku ulinzi ukizidi kuimarika kuelekea ukanda wa mwisho, kwa maana ukanda wa kwanza wa USM Alger. Katika nusu yao Alger waliugawanya uwanja katika kanda ndogo ndogo tatu za kiulinzi, huku ukanda wa kati ukitengwa kama ukanda wa kuweka ukuta wa chuma. Hapo wachezaji wengi walihakikisha wanakuwa nyuma ya mpira. Ukuta katika ukanda huu ulisaidia sana, kwani Al Ahly walishindwa kuingia kwenye boksi la Alger kirahisi. Matokeo yake walipiga mashuti nje ya box. Kati ya mashuti 12 Ahly walipiga mashuti 6 nje ya box, yaani hawakuruhusiwa kirahisi kuingia kwenye box. Lakini pia ukuta thabiti katika ukanda wa kati ulifanya kazi kubwa ya kublock mashuti hayo, huku mengine yakipigwa nje ya lango. Katika mashuti 12 ya Ahly, 4 yalikuwa nje ya box na matatu yaliblokiwa. Alger waliingilia mchezo mara 13, wakafanya clearance mara 24. Walihakikisha wanakuwa Aggressive wakiwa hapa. Wakafanya madhambi mara 13, maana yake ukuta wao ulikuwa imara kweli kweli. Wakiwa katika ukanda wao, USM Alger walipowapora mpira Ahly, cha kwanza ilikuwa ni kufanya shambulizi la kushtukiza, kwani muda mwingi safu yao ya ulinzi nayo ilikuwa ikichezea juu. Counter attacks ziliwafanya USM Alger kutengeneza nafasi nyingi za wazi kuliko Ahly. Alger walitengeneza nafasi za wazi tatu huku Ahly wakitengeneza moja pekee. Katika nafasi hizo tatu, Alger walikosa magoli ya wazi mawili huku Ahly wakikosa nafasi hiyo ya wazi moja walioitengeneza. Hapa tunaona Alger waliamua kutopishana na Ahly. Walichokifanya ni kuwaachia mpira wao. Ahly walipiga pasi 399, Alger wakapiga pasi 234. Walichokifanya ni kuseti maeneo muhimu ya kuwadhibiti Ahly. Mwisho wa siku wakawa hatari zaidi yao na mwishowe wakaibuka na ushindi.
2. Al Ahly bila mpira.
Alger walipokuwa na mpira, tageti yao ilikuwa ni maeneo makuu mawili. Kwanza ni eneo nyuma ya kiungo wao wa ulinzi, ambapo katika mechi ile alicheza Marwan Attia. Hilo kwao lilikuwa eneo nyeti sana na ndiyo uliokuwa ufunguo wa matokeo waliyoyapata. Swali lilikuwa je, ni kivipi watawafanya Al Ahly waliache eneo hilo wazi na ni nani atakayelitumia likiwa wazi? Katika kujibu swali la kwanza, Abdelhak Benchikha aliona ni vyema timu yake ikiwa na mpira langoni kwake basi ikaribishe pressure. Hii mbinu ya kukaribisha pressure ni mbinu hatari sana, lakini kama una mabeki wazuri miguuni basi inaweza kuwa mbinu salama sana kwa upande wao. Abdelhak alifanya hivyo, alihakikisha Al Ahly wanaenda kukaba. Lengo ni kumvuta Marwan Attia ili kuliacha eneo hili wazi, kisha zipigwe pasi ndefu kudondokea hapa na mtu akafunge. Katika mchezo ule USM Alger walipiga mipira mirefu 61 na 2 ikawafikia walengwa. Ukiwatazama Alger, timu nzima ilikuwa very compacted, hasa kwa kulibana eneo la katikati. Alger waliruhusu Ahly wapige krosi. Walipiga krosi 18, lakini waliwanyima nafasi ya kufikiwa na krosi hizo, na ndio maana ni krosi mbili tu ndizo zilizowafikia walengwa. Yote haya yanamaanisha nidhamu ya mchezo katika kuitumikia game plan ya kocha ni muhimu sana. Simba wanahitaji hii nidhamu. Hii ndio nidhamu ya ushindi. Mpango kazi wowote unaweza kulipa kama tu timu nzima itakuwa sawa na kuwa tayari kupambana kupata matokeo. Kwa leo acha niishie hapa. Kama umependa uchambuzi huu, usisite kutusapoti katika ununuzi wa vifaa ili madini mengi yaweze kukufikia katika ubora mkubwa zaidi ya huu. Namba ni hizo hapo chini. Tusapoti leo, na surprise zaidi ni kwamba ukitusapoti tu, hiyo ndio itakuwa tiketi yako ya kujiunga na kundi letu la WhatsApp la SoccerData Family. Huko tunachambua soka kinaga ubaga. Hadi wakati mwingine, kwa heri.